Mambo vipi guys, mimi naitwa Justin Shade na karibu sana. Hii ni tutorial ya Kiswahili inayofundisha kuhusiana na kutengeneza beat hasa kwa wale wanaotaka kuwa producers. Kitu cha kwanza inatakiwa uwe na FL Studio ambayo ndio program muhimu sana na inayotumika sana katika kutengeneza beat. Unaweza kwa hii ni mimi nilionayo ni FL Studio 12, unaweza kuwa nayo kuanzia 9, 10 na kuendelea mpaka 12. Fungua programu yako kama ndo kwanza umesha install. Yep. Kwa muonekano wa ndani hii ndo FL Studio. Hapo utaona kuna kick, kuna clap, kuna hat, kuna snare. Kama wewe una interest na mambo ya beat lazima utakuwa umeshasikia neno kick, umeshasikia neno clap na vitu kama hivyo, sio kiki za wasanii. Hapa ni sehemu ya kuplay kama ilivyo kawaida. Hapa ni sehemu ya kustop, hapa ni sehemu ya kurekodi, tutajifunza mbele, lakini kwa mwanzo tuendelee. Huku pembeni ndo zinakaa sound zako zile ambazo unataka kuziweka hapa. Hii ni sehemu kama tuseme kama hii, kama kwenye chakula, hii ni sahani na huku ndivyo vyakula vyako mbalimbali vimekaa. Unaweza ukachukua, kwa mfano hapo kuna kick, utakuwa unaisikia hapo, lakini pia hapa kuna snare. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapa. Ukishachagua kick unayoitaka, labda mimi naipenda hii, naichukua hii hapa naiweka juu ya hii, au unaweza nikaichukua nikaiweka kwa pembeni, kwa sababu mimi nishaiweka juu ya hii, hakuna tatizo. Hapa ni sehemu ya speed. Hii ni sehemu muhimu sana katika kutengeneza beat, kwa sababu beat yoyote lazima iwe na speed. Kwa hiyo nitakufunza kitu cha kwanza. Nilipokuwa najifunza kutengeneza beat mara kwanza, nilikuwa naangalia kick na clap, kwa sababu hivyo ndio vitu vya kwanza kabisa vya chini vya kutengeneza beat. Kwa hiyo binya hapa, waka kitu chako cha kwanza hapa. Kikishawaka hapo ndio utajua kwamba umeweka. Weka kingine hapa. Ukishaweka hivyo huwezi kusikia chochote. Binya play, utaanza kusikia clap zako. Lakini clap haziwezi kufanya kazi bila kuwepo na kick kwenye muziki. Utaweka hapo. Kick ya kwanza imeongeza kitu kwenye beat yako. Unachotakiwa kufanya sasa ni kutafuta sehemu ambayo beat yako itasikika vizuri. Mimi nitaweka hapa na hapa. Haijasikika vizuri, naweka hapa. Beat yangu inasikika vizuri kabisa hapo, lakini speed yake sijaipenda. Narudi hapa kwenye speed. Ninachoweza kufanya hapa, nina click na ninashusha chini kidogo. Unaweza kusikiliza beat yangu imeshaanza kupungua speed. Speed yangu ni 120 sasa hivi. Napunguza tena kidogo. Yep, beat yangu imekaa kwenye mtindo wa hip hop sasa hivi. Nikiongeza tena itazidi kukimbia beat yangu. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba hapa kuna speed na hapa kuna kustop na hapa kuna kuplay. Nitapunguza tena mpaka 115. Beat yangu inasikia kidogo. Nataka niongeze kitu kingine. Hizi zinaitwa hat. Sasa hizi hat, achana na hichi nilichokigusa. Unaingia, unabinya kulia, right click, alafu unachagua labda two step. Ya beat yangu inasikia kidogo inakuwa inazidi kupendeza. Lakini kama nataka kupunguza, naona hizi hat zangu zinasikika sauti kubwa sana. Hapa ni sehemu ya kupunguzia sauti clap. Hii kwenye kitu chochote ambacho kipo kwenye sahani yako. Napenda kutumia neno sahani ili uweze kunielewa. Ukibinya hapa, unabinya left click, unakandamiza, then unashusha chini mouse yako. Napendekeza zaidi kutumia mouse kwa sababu ndio rahisi zaidi kutumia. Unaona hati zangu zimepungua sauti na biti yangu inazidi kuwa nzuri. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa snare. Je, hichi kitu snare nitakitafutia nacho sehemu yake nzuri ambacho kitasikika vizuri. Hapo hakisikiki vizuri. Hakisikiki vizuri. Hakisikiki vizuri. Yeah, nadhani hapo utakuwa unasikiliza biti kidogo ina sauti inayoendana na biti za hip hop na biti nzuri sasa hivi. Sasa tunakuja kutafuta huko kitu gani kingine tukiongezee. Tunarudi kwenye jikoni ambako kuna misosi mingi. Utaenda, sijajua kompyuta yako umeisave vipi, lakini mimi vitu vyangu vingi viko kwenye packs hapa. Nitaingia, je, nataka drums. Nitastopisha kidogo. Nataka drums. Kabla tujaendelea, kitu cha kwanza ukishatengeneza beat yako kumbuka kusave. Unaweza ukaingia hapa kwenye file, alafu ukaandika save, ukaisave kwamba uweze kuitumia muda mwingine. Kuna beats zangu nyingi nishazitengeneza hapa, achana nazo. Hapa ni sehemu ya kuandika jina lako, unatafuta jina lako, labda tuandike darasa la beat, una save hapa, beat yako imesave. Kwa hiyo hata baadaye ukitaka kuja kufungua utaingia hapa, utakuta imejisave hapa kwenye recently project darasa la beat. Ukiingia tu hapa itakuletea beat ile ile, unaendelea na beat yako ile ile. Tustopishe kidogo ili tuweze kujua tunaongeza nini hapa. Hamna tunachokitaka. Naona vitu vingi vya hapa kwenye drums sio vizuri, labda tuingie kwenye shapes. Hapa naona pia hamna kitu kizuri cha kutumia. Unatakiwa utafute sound ambao unahisi itafaa kwenye beat yako, kuwekea kwenye beat yako itapendeza zaidi. Labda turudi kwenye recent file. Mimi kuna kingoma fulani hapa, hizi ndio nilizozitumia mimi hivi karibuni kama unavyozisikia. Labda tuchukue kangoma fulani hivi, tuchukue hii hapa, unanyanyua kama nilivyokuambia, unabinya click ya kushoto, unainyanyua, unaiweka hapa. Haya, tuna play beat yetu. Tunataka tuangalie, je, hiki kingoma kitakaa sehemu gani? Kama unavyoweza kusikia kimebadilisha kidogo sound. Mimi nataka nipunguze sauti kidogo. Sasa ukishaweka beat yako hivi inakuwa imefaa kabisa, inasikika vizuri. Kitu cha pili cha kufanya, unatafuta, unaingia hapa kwenye sound yoyote hapa, unabinya kulia, right click, utaingia kwenye neno insert, utatafuta kitu kinachoitwa. Sasa hapa kuna sound tofauti. Kwa leo tujifunzie FL Keys. FL Keys hivi ni kama vinanda fulani. Kama kwa sababu unatumia kwenye kompyuta hapa huwezi kujua nilichobinya. Najaribu kubinya uweze kusikia. Sasa hapo umesikia kidogo. Unachotakiwa kufanya kwenye vinanda, unaingia, unabinya tena kulia, unabinya kulia, unaingia kwenye neno piano roll. Unatafuta sehemu yoyote. Mimi nabinya hizi keys za chini, naziweka hapa. Kama unavyosikia zinalia kidogo. Nataka naweka zingine hapa. Kumbuka hizi baa zako zilingane size, zionekane zimekaa sawa ili ziweze kulia vizuri. Naweka zingine hapa. Yep, kama unavyosikia beat yangu kidogo inazidi kuwa nzuri. Huku jinsi unavyozidi kupanda juu huku kuna sound za aina tofauti. Haijakaa vizuri. Tuitoe hii. Yep, hivi ndio vitu tunavyotengeneza kwa leo. Naomba tuishie hapa. Kama nilivyokueleza, tutakuwa na madarasa mengi. Cha kufanya, subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata videos mbalimbali, na kisha Share na marafiki ili waweze kujifunza, waweze kuwa maproducer wazuri. Inawezekana mimi nisikufundishe vizuri, lakini kutokana na idea zangu au basic hii ambayo unajifunza hapa ukatengeneza beat nzuri zaidi. Mpaka siku nyingine tena tukutane. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane kwenye tutorial nyingine nyingi, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini kwa sababu tutajifunza beat nyingi. Leo tulikuwa tunajifunza kwa wale wanaoanza kutengeneza beat kujifunza. Hii nahisi itakuwa imekusaidia kidogo. Leave your comment hapo chini, shusha comment yako kama umeelewa, lakini pia ni follow kwenye Instagram pamoja na Facebook Justin Shedi. Pia cha mwisho ni kusubscribe. Tukutane tena siku nyingine, bye bye.